Kwanza mimi nimshukuru sana msemaji wetu kwa kuwa pamoja na sisi. Ni jambo ambalo tumelianzisha kwa ghafla. Ni jana tu mida ya saa 8 nilipokea simu kutoka hapa kwamba kuna watu wako hapa. Mimi nilikuwa sifahamu kama kuna watu wako hapa Muhimbili, lakini kwa hii siku moja tumeweza mtu, mimi niseme tu aguswe pale aliko. Wenzetu bado wana uhitaji, bado wanahitaji kupata chochote kitu kwetu sisi ambao tunaweza kuja kuwashika mkono, tunaweza kuja kuwapa faraja. Niseme tu kwenye grupu letu sisi bado tutaendelea, hatutaishia hapa kwa sababu tayari tumeona wenzetu wanahitaji huduma kubwa, wanahitaji sisi kuendelea kuwaona na kuwashika mkono. Na hii pia niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba popote pale mlipo, kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kwenye mitandao yote ya kijamii, tuguswe na hili na tuwasapoti wenzetu. Hii ni safari yetu sote, walikuwa wanakuja kwa ajili ya timu yetu, walikuwa wanakuja kuipambania timu yetu, kuja kuisapoti timu yetu, lakini bahati mbaya imetokea barabarani, na hii yote inaweza kutokea kwa kila mtu. Kwa hiyo tu niwaambie wana Simba, tujitokeze, tujichangishe chochote kitu, tuje tuwashike mkono wenzetu na wao waone kwamba sisi tuko pamoja na wao na hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo na imani wana Simba always sisi sote tunasema nguvu moja. Nguvu moja maanake umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sisi tuna umoja na ndio maana tumeanzisha na tumekuja, na wenzetu wengi watakuja nyuma yetu, na wako watu wengi wanafanya hiki ambacho sisi tayari tumekianzisha. Kwa hiyo naamini kwamba watu wote watakuja na watakuja kuwashika mkono na kuwapa faraja, na wao wajisikie kwamba wameugua, wamepata majeraha, lakini wamepata majeraha kwa sababu ya timu yao, na timu yao inawajali na wenzao pia wanawajali. Asante.
Asante.